Diamondplatnumz, msanii kutoka lebo WCB, amezidi kushika headline kubwa sana, ambapo tunaona kwa jinsi ambavyo anaonyesha mapenzi yake kwa mwanae Naseeb Junior. Mtoto huyu inaonyesha wazi kabisa kwamba ni damu yake ambayo kiukweli anatamani siku moja ije kuwa tishio kama ilivyo yeye. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati ninakupeleka pale 255 Tanzania ambapo nakutanisha na Diamondplatnumz, ambapo tunaona kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe hataki kuonyesha wazi kabisa kwamba kinachokuja kufanyika baadaye ni kwamba kumtengeneza kiumbe ambaye atakuja kuwa ni tishio katika muziki wa Bongo Flava kwa hapo baadaye. Basi ni nani atakayekuja kuwa tishio katika watoto wa Diamond? Sasa hapa nimeweza kufanya research, nimeweza kufanya utafiti wangu binafsi na kuja kugundua kabisa kabisa kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa kiume ambaye Diamond anamkubali zaidi ya Naseeb Junior. Ni kwa sababu kwa jinsi ambavyo nyakati zinatofautiana. Tunakumbuka kipindi cha Nillan, tunakumbuka kipindi cha Dylan, lakini kwa sasa hivi kipindi cha Naseeb Junior ni kipindi ambacho ni tofauti kabisa. Na pia ni mtoto wa mwisho wa Diamondplatnumz. Kwa hiyo yeye Diamond na imani kabisa katika akili yake, kwa jinsi ambavyo mambo yanayofanya inaonekana kabisa kwamba anamkubali sana Naseeb Junior, na pia anatamani siku moja aje awe mtoto tishio au aje kuwa Diamond wa pili. Unakumbuka Diamond alivyofika hapa, unakumbuka Tanasha alivyofika hapa pamoja na Naseeb Junior. Naseeb alipewa kinanda aweze kubonyeza bonyeza. Sasa tukaona anabonyeza faster faster. Sasa Diamond akasema usije kuleta mambo ya Zlatan ambaye ni msanii kutoka kule West Africa. Na hii ikiashiria kabisa wazi kwamba Diamond anataka mtoto huyu akija kukua aje kuwa ni msanii tishio, lakini pia mwenye mvuto, lakini pia msanii ambaye atakuwa na nyota kama ilivyokuwa kwa baba yake. Tumeona baadhi ya mastaa wakubwa sana duniani watoto wao wamekuwa wamewatengenezea njia za kupita ili waweze kuja kuwa masuperstar baadaye. Kwa mfano ninaweza kutoka kabisa kwenye muziki nikaingia kwenye soka kidogo, lakini samahani, nazungumza labda kwa mfano labda Abedi Pele, tunaona watoto wake Ayew pamoja na Andre wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho msanii kama Diamond anataka kuona baadaye Naseeb Junior katika kukua kwake anahakikisha kabisa kwamba anampeleka katika shule za muziki ili kuweza kukuza vipaji na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuwa msanii tishio kama ilivyokuwa yeye. Tunakumbuka Diamond katika safari yake ya muziki alianzia muziki akiwa anasoma shuleni na aliwahi kuiba baadhi ya vitu vya mama yake ili tu aweze kwenda kufanya shughuli za kimuziki. Na katika matukio ambayo alikuwa anayafanya Diamond kipindi hicho, aliwahi kuiba hadi cheni ya mama yake kwa ajili tu ya kuweza kwenda kuweza kufanya mambo ya kimuziki ili kuweza kuwa superstar. Lakini mama yake alionekana kuvutiwa na upendo na aliweza kuvutiwa na upendo wa Diamond kwenye muziki, na ndio maana akaamua kumwamini na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anasimamia katika ndoto zake na kuweza kuwa msanii mkubwa. Na kama Diamond angeweza kusinzia au kulala pasipo kujituma, basi asingeweza kufikia malengo ambayo sasa hivi tunayaona. Lakini sasa tunaona ni tofauti na mtoto wake Naseeb Junior, ambapo sasa hivi ni mdogo. Atakapokuja kuwa mkubwa, basi hatapata kazi kubwa sana kwenda kuhangaika labda kuuza maandazi, labda kuuza vitu gani au hivi na hivi, ili kuweza kufanya maisha yake yanasogea mbele au kuweza kufikia malengo yake. Lakini pia itakuwa inamchukua urahisi kwa sababu tunajua mama yake anafanya vizuri, lakini pia baba yake naye pia ni tajiri. Kwa hiyo itaweza kumsaidia Naseeb Junior kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anatamani kuyafikia. Na tunaona familia nzima ya WCB inapata msusuo kupitia muziki, inapata kile kitu anachokitaka kupitia muziki, na pia Diamond mali zake zote zimetokana na muziki. Kwa hiyo Naseeb Junior pia katika muziki hatatumia nguvu nyingi sana, bali tu atajitambulisha ni Naseeb Junior mtoto Diamondplatnumz, na pia kuweza kumsaidia hapo baadaye kuweza kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake pasipokuwa na vikwazo vyovyote. Na pia inaonekana nyota yake ya uimbaji imeonekana tangu akiwa mdogo, na kitu hicho kinaonekana wazi kabisa kwamba atakuja kuwa msanii tishio kama ilivyo kwa baba yake Diamondplatnumz. Na nikukumbushe tu ni kwamba Diamond Wakati anaanza muziki alikatishwa tamaa na watu wengi sana hapo katikati, lakini mpaka anakuja kutoboa zilikuwa ni jitihada yeye binafsi pamoja na nguvu ya mama yake ambaye aliweza kusimama naye kuanzia mwanzo mpaka anafikia hapa. Kwa hiyo yeye ina imani kabisa katika watoto wake wote, na imani Naseeb Junior ni moja ya watoto ambao anawakubali, lakini pia ni mtoto ambaye anapendwa hata kwa mama yake ambaye nakumbuka alimlea Diamond tangu akiwa mdogo mpaka anafika hapa. Maana yake ataweza kusaidia pia kuhakikisha kwamba Naseeb Junior naye pia anaingia katika mkondo ule ule aliokuwa amepita baba yake na kuhakikisha kabisa kwamba anafika mbali, lakini pia kuhakikisha kwamba anakuja kuwa msanii mkubwa, kwa sababu Diamond leo anafanya investment, labda kufanya uwekezaji katika muziki, lakini anafanya uwekezaji huu ili baadaye aje kuwa mtu mkubwa. Lakini pia ukubwa wake sasa hivi inawezekana akawa anamtengenezea Naseeb Junior baadaye kuja kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo na imani Diamond akili yake ishakuwa, ameshakutana na watu wengi sana, pengine anatengeneza future ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba huko mbeleni mwanae anakuja kuwa ni msanii mkubwa au kufikia malengo, kile kitu ambacho anachokitaka. Na hii pia naweza kusema ni faida pia kwa Tanasha, kwa sababu kama endapo mwanae ataweza kupata nafasi hii, basi atakuwa ni mama ambaye mwenye bahati kubwa sana kwamba baba na mama wameweza kumsaidia dogo kufika hapo walipo, kwa sababu tunajua Diamond sasa hivi ana miaka zaidi ya 30 na ni umri wa mtu mzima kidogo. Kwa hiyo baada ya miaka 10 au baada ya miaka 20 baadaye tutakuja kutegemea kwamba kizazi kipya ambacho kitakuja kujitokeza huko mbeleni, basi Naseeb Junior atakuja kuwa ni mtoto ambaye hatumii nguvu nyingi sana, bali atakuwa anatumia tu yale mafanikio aliyopata wazazi wake ili kuweza kufikisha malengo yake. Niseme maneno mengi sana, Naseeb ndio Diamond Platnumz wa pili. Je, una yapi ya kuzungumza? Dondosha maneno yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.